Ni kweli unapata ugumu kujifunza vitu fulani? Hapa nitakuonyesha njia kuu tatu za kujifunza ili uweze kuelewa karibu kila kitu. Video hii ni mwendelezo wa video iliyopita kuhusiana na aina 10 za akili na jinsi ya kujua una akili gani. Kama bado hujaangalia, basi ni vizuri ukaiangalia hapa hapa Welfare Channel. Kwa kawaida imezoeleka kupima kipimo cha akili ni uwezo mkubwa wa kutumia lugha vizuri na kufanya hesabu vizuri, lakini kwa watu ambao hawako vizuri kwenye aina hizi mbili za akili watatengwa na kuambiwa hawana akili, wakati kumbe wanaweza kuwa vizuri sana kwenye mahusiano binafsi au mahusiano na wengine au ubunifu, michezo, uchoraji, muziki na hata mambo ya asili na dini. Kwa hiyo kama unataka kujifunza na kuelewa kila kitu, hizi hapa njia tatu za kujifunza. Kabla kuendelea, mpenzi mtazamaji, kama bado huja subscribe, tunakuomba ubonyeze neno jekundu subscribe na kisha gusa alama ya kengele, halafu ulike hii video. Sasa tuanze pamoja, na njia ya kwanza ni kusikia na kutamka. Hii ni njia ambayo mtu anakaa kusikiliza kile anachofundishwa kisha kukariri. Hapa mtu hupewa theory ama nadharia tu, lakini hakuna nafasi ya kuweka kwenye matendo wakati wa kufundishwa. Njia hii ndio inatumiwa sana kufundishia, yaani walimu anapofundisha wanafunzi wanatakiwa kusikiliza kwa makini, kujisomea, kukariri na kufaulu mitihani. Ili uweze kuelewa vitu vingi kwa njia ya kusikiliza, unatakiwa kufanya ujanja huu ninakuonyesha sasa hivi. Kwanza, rekodi sauti mtu akifundisha au jirekodi mwenyewe ukisoma notes, halafu zisikilize baadaye mara kwa mara. Ongea kwa sauti yale uliyosoma uyasikie kwa masikio yako. Jadili ama fanya discussion kwenye vikundi, kwani kwa kufanya hivyo utasikia na utaongea. Soma vitabu ama notes kwa sauti. Fungulia muziki wa chini wakati unasoma au unafanya mambo yako. Hapa muziki unatakiwa usiwe na maneno, ni beat tu. Njia ya pili ni kuona. Hii ni njia ambayo mtu anajifunza kwa kuona kitu ama kujengewa taswira ya kitu anachoambiwa, kama vile Welfare Channel inavyofanya hapa, tunakuonyesha jinsi yalivyo na yanavyofanywa. Ni kweli kuwa ni ngumu kujua rangi kwa kuambiwa na maneno tu, ni lazima uione rangi kwa macho ili ujue na ubongo urekodi hiyo rangi. Na hapa, ili uelewe vizuri kwa njia hii ya kuona, itabidi utumie vizuri njia ama mbinu hizi. Kwanza, andika notes kwa kutumia alama ama mchoro unaomaanisha idea au jambo fulani. Jifunze vitu kwa kuangalia kinavyofanywa, mfano kuangalia video za kuchora watu. Jifunze kwa kufikiria kwenye akili kitu kilivyo kwa umbo la nje, alafu ndio uanze kujua vitu vidogo vidogo vilivyomo ndani. Weka alama za rangi au mstari kwenye notes zako. Weka notes na vitu unavyotaka kujifunza kwa mfumo wa ramani unayoielewa badala ya kuandika tu kwa maneno. Badilisha notes ziwe mfumo wa picha, michoro na alama ambazo unazielewa. Njia ya tatu ni kushika na kufanya. Hii ni aina ambayo mtu anajifunza kwa kushika na kufanya, na hapo unaelewa vizuri kupitia kile unachokifanya. Mtu wa aina hii anatakiwa kusoma kidogo na kufanya sana. Hapa tumia njia hizi ili uwe na uwezo mkubwa wa kufanya vitu vingi zaidi. Soma na fanya shughuli zako ukiwa umesimama. Soma kitu fulani halafu kifanye kwa vitendo hapo hapo. Kama unafundishwa darasani, basi mwambie mwalimu akuonyeshe kwa vitendo jinsi kitu kinavyofanywa. Tafuna kitu au Big G wakati unasoma. Pata pumziko mara kwa mara wakati ukiwa unasoma. Hizo ndio njia kuu tatu za kujifunza kila kitu. Naamini umepata kitu, lakini nimalizie kwa takeaway. Wanaoelewa kwa kusikia duniani wapo asilimia 30. Wanaoelewa kwa kuona wapo asilimia 65. Wanaoelewa kwa kufanya wako asilimia 5 tu duniani. Wewe unahisi uwezo wako wa kujifunza upo kwenye eneo gani? Tupe maoni yako. Asante kwa kutazama video hii and stay blessed.